Right, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia news kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi ni time ya Mastori ya Town na leo tuko na mshindi namba 2 wa Miss Tanzania 2016 2017 Mary Peter. Bado mpaka sasa hivi hajapatiwa zawadi zake. Do you know that?
Of course, baada ya kutangazwa kwamba ndo mshindi wa pili Miss Tanzania, lile shindano la kutafuta zile flowers, zile beautiful ladies kutoka Tanzania, mpaka leo hajapewa pesa taslim milioni 3 pamoja na zawadi zingine ambazo aliahidiwa kwamba atapewa baada ya kuwa mshindi wa pili Miss Tanzania 2016 kuja 2017. Tumezungumza na Mary Peter, kilio chake kwenye ENEWZ.
I can say Miss Tanzania kwenye swala zima la pesa mimi sijafaidika na hela zozote kutoka kwa Miss Tanzania. That's very obvious, naweza kusema hivyo.
Ile zawadi yako ya milioni 3 kama mshindi wa pili umeshaipata?
No, sikupewa sababu tulivyotoka kwenye mashindano mwezi wa 10 mwaka jana, tukaambiwa kwamba ile siku ambayo ni finals, the next day tukaambiwa kila mtu alikuwa anatakiwa apewe the next day, which is ilikuwa ni tofauti na mashindano ya miaka mingine ambayo tulikuwa tunaona watu wanapewa zawadi zao on stage kabisa, mkimaliza mmemaliza. So the next day watu wengine ambao walikuwa wanatakiwa wapewe hela zao including sisi, walipewa watu ambao wameingia top 15 tu, ambao walikuwa wanatakiwa watu wapewe 500,000 kitu kama hicho, lakini walipewa 400,000, wakaambiwa hela zingine watatumiwa. Then sisi tukaambiwa sababu nyinyi hela zenu ni nyingi, hatuwezi kuwakabidhi hapa, sababu ilikuwa ni it was kama sehemu kama hotel, ila tukifika Dar kila mtu atapewa hela zake zote because almost everyone was coming back to Dar. So kutoka pale ilikuwa mwezi wa 10, tukawa tunaambiwa tutapewa, utapewa, utapewa. Ikafika December, January ndo nikaja nikapewa 500,000, ikabaki 200,500. From there sikupewa tena hela nyingine yoyote unless nikawa kila siku napewa updates, sijui tutaenda kwa waziri, tutawapa hela zenu, tutawapa every day. Ni kama it's being a calendar mpaka leo. It's almost more than 6 months now, miezi 6 ishapita yani.
Cha msingi ambacho labda tuseme kamati ya Miss Tanzania inakuambia kuhusiana na zawadi yako ni kipi?
Kamati ya Miss Tanzania ina obviously kuna watu wengine ukiwatumia message hawajibu, and the few ambao wanajibu atakwambia tunashughulikia swala lenu, sijui tunaenda kwa waziri Dodoma, tumeambiwa sijui mpaka June tutawalipa hela zenu, vitu kama hivyo. Yani it's over of calendars, kila siku napewa new update hivi hivi, but mpaka leo so far sijapewa the remaining money.
Wewe binafsi unaweza ukajua kwamba labda ni kwa nini inashindikana nyinyi kupewa hela zenu?
Kitu cha kwanza mimi ambacho naweza nikasema ni sababu I think siwezi kusema eti kwamba watu hawakupata hela tulivyofanya mashindano, sababu sisi tulikuwepo Mwanza na tuliona watu wengi waliingia in a way that ingewezekana sisi tukapewa hela zetu so soon, but nashindwa kuelewa kwa nini tunakuwa hivyo, mara sijui sponsors or something. Sababu mimi naamini mtu paka ukiamua kufanya mashindano, you're hosting Miss Tanzania, it means you're sure ya vitu ambavyo unavifanya na una uhakika nikimaliza tu lazima niwape hawa warembo, because without sisi kwenda kwenye finals za Miss Tanzania there wouldn't be Miss Tanzania. So me I think wenyewe huenda either hawakujipanga vizuri au it's either mashindano yanakuwa yanapunguza sijui seriousness, kitu kama hicho I think.
Wewe kama Miss, labda nini maoni yako basi kwa hii kamati ambayo tunayo sasa hivi ya Miss Tanzania, ukipelekea hujapata zawadi yako, lakini pia changamoto ambazo mbili tatu bado unazipata kutokana na kudai haki yako. Unashauri nini? Nini wito wako kwa hii kamati?
Kitu ambacho mimi naweza kushauri kamati ya Miss Tanzania ni kwamba so far Miss Tanzania ni mashindano makubwa sana. It's a very huge competition, and nadhani ili tuondoe hizi purukushani za sisi kila siku kwenye media kuongea sijalipwa, sijui hiki kimeenda hivi, it's easier kama mtu akiona ameendesha hii kamati muda mrefu na anahisi kwamba probably labda anafikia a point ambao anashindwa, ili kuondoa ile steam ya watu kupunguza lemukali ya mashindano, it's easy kumwachia mtu mwingine. Unajua unaweza kuwa umeanzisha kitu fulani, lakini ukiona at a point kinaenda kina diminish, unaweza ukamwachia mtu mwingine but you still benefit from it. So mimi ninachoishauri kamati ya Miss Tanzania, it's easy hata kuwapa watu wengine wakaiendesha, sababu I believe there's so many people who are potential, wanaweza wakafanya hichi kitu na kikaendelea kuwa na mvuto kama sisi tulivyokuwa tunaona the competition miaka iliyokuwa inapita, but they can still benefit from it sababu Kitu kama ulikianzisha wewe, it is your thing, lazima utapata faida kutoka kwenye kile kitu. But kama ukiona there's a point ambao you are diminishing in a way that unashindwa kufulfill vitu ambavyo ulipromise, which is the most important thing, mtu anaweza akampa mtu mwingine au akatafuta any other alternative ili tusiondoe hivi mambo kwamba Tanzania mbona kama inakufa au hii kamati iko hivi na hivi na hivi. Mimi nahisi it's so easy if they decide to give it to someone else.